Lakini ndugu zangu, katika upande wa madini tukifunganisha na mazingira, nimepata fursa kutembelea maeneo mbalimbali ikiwepo mkoa wa Geita kwa ajili ya kutembelea sekta ya madini na hasa jinsi gani sekta ya madini itaenda kujali ajenda ya mazingira. Tunafahamu madini yanatengeneza uchumi wa nchi yetu, lakini tuna kila sababu nchi yetu kuilinda katika swala zima la kuepuka uharibifu wa mazingira. Katika maeneo haya nilipata fursa kutembelea migodi mbalimbali na kutoa maelekezo nikiwa na taasisi yangu ya NEMC. Na wengine tuliwapa maelekezo mengine ya kuelimisha zaidi nini wanapaswa kufanya katika upande wa mazingira. Lakini tunafahamu wazi katika upande wa madini swala la mazingira na hasa ajenda ama maeneo ya uchimbaji mdogo na mengine kidogo uchimbaji wa kati, uharibifu wa mazingira umekuwa wa kiwango kikubwa sana. Tumemsikia hapa Rasi akizungumza swala zima la timba. Nimetembelea migodi mbalimbali ikiwekwa miti kuanzia chini mpaka juu. Hii inaonyesha ni wazi mgodi mmoja mdogo unatumia miti mingi sana, maana yake tunaharibu mazingira. Japokuwa tunajenga uchumi, lakini uharibifu wa mazingira umekuwa mkubwa zaidi. Ndio maana nilipotembelea katika migodi kama pale nilipotembelea Kahama, nilifurahi sana kuona baadhi ya wachimbaji sasa wakibadilisha teknolojia yao kutoka katika kutumia miti sasa wanatumia vyuma. Lile jambo lilinifurahisha sana kuona kwamba endapo wachimbaji wote kwa asilimia kubwa tukibadilisha utamaduni wetu wa zamani tukienda katika teknolojia ya sasa, itatusaidia sana katika utunzaji wa mazingira. Lakini nimefurahi kusikia ya kwamba wachimbaji sasa tumeweka azimio kila mwenye mgodi aweze kupanda miti. Hili ndio jambo na maelekezo ya serikali. Haiwezekani hata kidogo. Tunapata mali na tunapata fedha, lakini tukikubali mazingira yanayoharibika. Ndugu zangu, naomba, badiliko la tabia nchi limekuwa ni changamoto kubwa sana duniani. Leo hii kiwango cha joto duniani kinaongezeka. Tulitarajia kutokana na mkataba wa Paris, ilitarajia kwamba joto lisiongezeke zaidi ya nyuzi 1.5. Lakini kwa mkutano wa mwaka jana tuliofanya kule Glasgow, Scotland, imeonekana kiwango cha joto kinaenda wastani wa 2% degree centigrade ongezeko. Ni hatari duniani.
Na kwa majina naitwa Priska John, ni msimamizi wa masuala ya mazingira katika mgodi wa Williamson Diamonds Limited.
Wanazunguka katika eneo lile kuhakikisha kwamba wanakuwa watunzaji wazuri wa mazingira. Asante sana Mheshimiwa Waziri, karibu STAMIGOLD.
Sisi tunachimba almasi na tuko Kishapu. Na kumbuka Kishapu ni wilaya kame sana. Na hata ukiangalia hali ya hewa na mizunguko ya mvua imekuwa ni michache sana. Na wote tunaamini kwa kuona kabisa kwamba uchimbaji wa madini kwa asilimia kubwa unaathiri mazingira.
Mheshimiwa Waziri, karibu STAMIGOLD na STAMICO.
Kampuni ilichokifanya kwenye jitihada za kuungana na serikali kwenye kutunza mazingira, tumeanzisha kitalu cha miti.
Hapa ndo penye ule mkaa wetu mbadala, na huku tumekuja na live cooking, tunapika kwa kutumia mkaa mbadala.
Kitalu hiki tulikizindua mwaka 2007 na kina uwezo wa kuzalisha miche takriban 300,000 kwenye kila msimu wa mvua.
Tunachemsha mahindi, tunapika maharage, na hii ni mara ya tatu ya mkaa wa kawaida. Na tulikuja na stock ya kuwauzia wenzetu wa Geita zaidi ya kilo 300.
Na miche yetu ya miti ina kazi mbili.
Sasa hizi zimebaki kilo 20, lakini kuna nyingine zinakuja.
Moja, tunafanya kurejesha yale maeneo ambayo tumeyachimba kwenye uoto wake wa asili.
Hii yote ni kwa ajili ya kupambana watu wasikate miti ovyo. Kilo moja ndio kama tunavyoonyesha hapo, ndio hiyo zinakaa vijiwe kama 28 na unaweza kupika zaidi ya mara tatu.
Kumbuka uchimbaji tunaacha mashimo. Tukishamaliza tunarudisha udongo na tunapanda miti. Na matumizi ya pili, tunasambaza kwa vijiji jirani, taasisi, mashule na watu binafsi kwa ajili ya kwenda kupanda.
Kilo moja ya mkaa ungeona jinsi ambavyo ingejaa, lakini ni kitu kidogo. Kwa hiyo mheshimiwa, tuko kwenye kuunga
Na sisi msisitizo wetu kwenye wilaya ya Kishapu, tunasisitiza watu wapande
Kilo moja kiasi gani?
1000, ilikuwa 1500 tumepunguza ni 1000.
miti ya asili ambayo ni miti ya miiba, hii kitaalamu wanaita acacia.
Sasa hivi shilingi 1000.
Ndio mheshimiwa.
Kwa sababu inastahimili
Sasa ndugu zangu wa STAMICO, mimi
Na mheshimiwa.
ukame wa muda mrefu na hailiwi ovyo ovyo na wanyama.
nilikuwa na hamu sana kufika hapa.
Kwa hiyo kwa sisi kama mgodi tunaungana na serikali bega kwa bega kuhakikisha kwamba Tanzania yetu inabaki kuwa Tanzania ya kijani ili kukabiliana na matatizo haya ya mabadiliko ya tabia nchi.
Tulizungumza siku ile tukiwa Dodoma. Nimesema ukataji wa miti umekuwa ni mkubwa zaidi kwa ajili ya mkaa. Sasa kwanza fanyeni juhudi kwa mikoa ambayo inatumika sana.
Mtambo wa kuzalisha ni zaidi ya kama bilioni 1 kidogo inakaribia.
Kwa msimu wa mvua uliopita, nikikumbuka kwenye takwimu zangu, tulisambaza miche 95,000 kuanzia mwezi wa 10 mwaka jana, ambapo ndo mvua zilianza kunyesha mpaka mwezi Aprili, kwenye taasisi na mashule yanayozunguka kwenye eneo la mgodi na wilaya jirani zinazotuzunguka, miti takriban 95,000.
STAMICO nawasaidia vikundi vidogo uchimbaji wa madini. Kwa nini msi-identify sasa vikundi maalum vya watengeneza mkaa kutumia hivi vitu? Badala nyinyi mkatengeneza nini? Mka outsource nyinyi mkatengeneza, lakini mkawa na vikundi vingi vyenye kutengeneza mkaa mbadala. Mimi nataka tu phase out katika kutumia huu mkaa mwingine.
Na miti mingine tunaipanda kwenye eneo letu la mji pamoja na yale maeneo ambayo tumeyachimba ili kurejesha uoto wake wa asili.
Tulinde misitu. Leo tumetoka kupanda miti, lakini watu wanakataa. Tukifanya sasa, tunasema tuna flash program ya mwaka mmoja kufanya mapinduzi makubwa ya mkaa.
Kila msimu wa, I mean, kila mwaka tunapanda miche 300,000. Ndio ukubwa wa kitalu chetu.
Tuwe na
Mashine nyingi za vijana wanatengeneza mkaa kutoka na nani.
Kwa hiyo tunapanda miche 300,000, lakini uhitaji sasa wa wananchi ndio unatupa makadirio.
Kwa hiyo manake tunaweza kusema sasa tunaenda kupiga marufuku matumizi ya nini?
Kwa mfano kama kipindi cha kiangazi kirefu sana, unakuta watu wengine binafsi hawachukui miti kwa ajili ya ukame, lakini miti mingi tunapeleka kwenye taasisi.
Ya mkaa. Huku tunawabana TFS wanaotoa vibali vya kukata miti. Sawa? TFS acheni kutoa vibali vya kukata miti. Ninyi STAMICO wekeni teknolojia, toeni mikopo kwa vikundi, vitengeneze mitambo ya kutengeneza mkaa.
Lakini sisi kila mwaka ni takriban miche 300,000, na kwenye kusambaza kwenye jumuiya na taasisi ni takriban 95,000 mpaka 100,000.
Tunaangalia capacity mkaa wetu matumizi ni kiasi gani kwa mwaka.
Mingine inayobaki tunapanda kwenye eneo letu la mji pamoja na maeneo ambayo tumeyachimba.
Je, ni eneo gani tutachukua? STAMICO libebeni hilo. Sawa mheshimiwa.